Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye hai, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru sana sana, ametujalia tumepata wakati mwingine, lakini neema ya kipekee sana kuendelea kusikiliza mafundisho, kuendelea kujifunza, lakini kubwa zaidi kuendelea kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu ni mwema sana na anaendelea kuachilia kibali cha kujifunza hasa mambo mbalimbali makubwa sana ya kiroho ambayo ni msaada kwa maisha yetu kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatutengeneza, tunafahamu vitu vingi sana katika upande wa kiroho ambavyo vina uwezo wa kutusaidia katika maisha yetu ya kimwili ambayo tunaendelea kuyaishi. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu baada ya kuwa na mwendelezo wa mafundisho pamoja na maombi ya ukombozi kuhusiana na laana mbalimbali za kifamilia ambazo zimeendelea kutafuna sana familia, kitu ambacho hatujakamilisha kuombea hili jambo, lakini pia tukawa na maombi ya kutolewa katika minyororo na vifungo vya magereza mbalimbali kwenye maisha yetu, kitu ambacho bado tunaendelea nacho hapa madhabahuni. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu Ijumaa hii tutakuwa na maombi ya masaa 12. Itakuwa ni masaa 12 maalum kabisa, na tutakuwa tunaombea wale wote ambao ni tegemeo kwa familia, na shetani amekuwa busy sana kuwapiga na kuharibu kabisa nguvu zao ili familia zigeuke, ili familia zao zianguke na wasipate msaada wowote kabisa. Unajua, katika kila familia huwa kuna mtu ambaye mara nyingi huwa anasimama kama msaidizi, aidha kiushauri, wakati mwingine hata kifedha. Anasimama kama msaidizi na amekuwa akisaidia vitu vingi. Sasa kuna kanuni ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kupiga hawa watu ambao ni tegemezi kwa familia. Anaondoa ule usimamizi ambao una uwezo wa kusaidia familia na ndugu zake. Nguvu ipotee kabisa ya kusaidia, nguvu ipotee kabisa ya kushirikiana ndani ya familia. Hiki kitu ni hatari sana, mtu wa Mungu, ni hatari, na kama hakijawahi kukupata au kuipata familia yako, basi hakikisha kabisa tunawekeza maombi ya kutosha kwenye hili jambo. Na kama tayari umeingia kwenye hili tatizo, Yesu bado yupo. Hakikisha Ijumaa hii tunajiunga, na unaweza kuwashirikisha wengine haya mambo. Ni vitu vya rohoni kabisa ambavyo tunatamani watu wengi sana tuweze kuvuka hapo. Unaweza ukawashirikisha watu, unaweza ukawatumia link, watumie namba yangu, nitumie namba yao, tuweze kuwaunga pamoja, kwa sababu Ijumaa tunakwenda kufanya maombi ambayo yanakwenda kutengeneza vitu vyote vilivyoharibika kwa wale watu ambao ni kama wasimamizi, ni kama familia zimekuwa zinawategemea. Unanielewa vizuri? Kuna fahamu ambazo zilichukuliwa zinakwenda kutengenezwa kabisa. Kuna nguvu za kupambana ambazo zilichukuliwa zinakwenda kutengenezwa kabisa. Kuna ujasiri ambao walikuwa nao na wamekuwa wakisaidia familia, huo ujasiri umepotea kabisa. Ufahamu umechukuliwa kabisa. Nguvu hawana tena za kusimama kwa ajili ya kusaidia na kusupport familia. Tunakwenda kuomba Ijumaa hii na Mungu anakwenda kuonekana kabisa. Ni masaa 12 ambao tunakwenda kupata ukombozi. Tunakwenda kupata ukombozi kabisa. Hayatakuwa ya kawaida haya. Na waliokusudiwa kwa wasimamizi na wale wanaosupport familia wakasaidiwe kabisa kupitia damu ya Yesu. Ogopa sana kukutana na haya mazingira. Ogopa sana kukutana na hii hali. Usije ukaomba ukakutana na yule kaka ambaye alikuwa anasaidia familia. Familia, watu wengi sana nyuma yake walikuwa wanamtazama, walikuwa wanategemea kupata kitu kutoka kwake, na amekuwa akipambana sana kwa ajili ya kusaidia familia, kwa ajili ya kusaidia wadogo zake, wakati mwingine kwa ajili ya kusaidia wazazi na familia nzima kwa ujumla. Lakini nguvu yake inapokuja kupotea ghafla, ujasiri wake, tumaini lake linapokuja kukata ghafla, ni changamoto sana kwa familia. Familia ina uwezo mkubwa sana wa kuteketea kwa sababu nguvu aliyokuwa anaitegemea imeshapigwa na adui. Ogopa sana haya mazingira. Baba aliyekuwa anaisaidia na kuisimamia familia yake vizuri, leo hii baba ufahamu wake umechukuliwa kabisa. Zile nguvu za kupambana na kuisimamia familia yake vizuri, ukitazama hazipo tena. Ni mbaya sana kwa familia. Hivi vitu wakati mwingine tuvisikie kwa wengine, lakini yule mtu ambaye alikuwa ni supportive kabisa, alikuwa na support na kusaidia familia, alikuwa anasimama kwa hali zote, leo hii ibilisi anapata mpenyo na nafasi ya kumpiga. Inaumiza sana familia. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuteketea. Ijumaa hii tunakwenda kuutangaza msimu mpya, na usipange kabisa kukosa, mtu wa Mungu. Kuna maelekezo mengi sana ambayo nitazidi kuyatoa kwenye magrupu yetu ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukapambana katika hili jambo pamoja. Nilipata ujumbe kutoka kwa mmoja kati ya washirika ambao tunashiriki pamoja hapa madhabahuni. Aliniandikia hii message na Mungu akasema nami kuhusiana na hii taarifa ya mfungo. Ni dhahiri kabisa huyu alikuwa na shida na mtoto wake. Mtoto wake amepata shida. Kuna message aliniandikia, anasema nahitaji msaada wa kimungu, nina binti yangu ghafla aliugua kitu ambacho hakielezeki akiwa kazini katika mkoa fulani. Anasema yani ndani ya siku 3 binti yake akawa kipofu kabisa kabisa. Anasema imebidi wamrudishe nyumbani na kuendelea kumuuguza, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana mwaka mzima kabisa. Ana mwaka mzima bado hajapona. Amenitajia jina la binti yake. Anasema ndo alikuwa msaada sana katika familia. Anasema sisi tumeshakuwa wazee, tumepoteza nguvu kabisa hata ya maombi kwa sababu ya mapito tunayoyapitia.
Huyu mama anasema nilikuwa muombaji sana, lakini Mungu naomba tu amfungue mwanangu. Naomba Mungu amfungue mwanangu, kwa sababu hata nguvu ya kuomba kutokana na hizi shida, nguvu imekata kabisa. Nataka nikutambulishe kitu kimoja. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Unaona vitu kama hivi, na nimekuwa nikikufundisha sana madhabahuni kuhusiana na mbinu ambazo anazitumia shetani. Lengo kuu la shetani kwenye maisha yako, lengo kuu la shetani kwenye maisha yako ni kuharibu mahusiano yako pamoja na Mungu. Imagine amempiga huyu binti na upofu mpaka sasa hivi ni mwaka mzima binti haoni. Na ilikuwa ni ugonjwa ambao hata hauelezeki, yani unashindwa kuelewa ni kitu gani kinamsumbua. Lakini ghafla akawa kipofu. Na ndio huyu binti alikuwa tegemeo kwenye familia yake. Yeye ndo alikuwa anasaidia wazazi wake. Yeye ndo alikuwa anasaidia wakati mwingine familia yake kwa ujumla. Tazama hali ya mama ilivyo sasa hivi. Anasema yeye ni mzee, lakini mpaka amepoteza nguvu ya kuomba, na hiyo ndo ilikuwa target sasa. Yaani target ya adui kwenye hii familia haikuwa tu kumfanya huyu binti kuwa kipofu, no. Ilikuwa inamfanya huyu mama apoteze nguvu ya kuomba. Ujue tatizo sio shida inapokuja, sio majaribu yanapokuja, lakini namna ya kukabiliana na majaribu. Hapo ndo huwa tunakutana na changamoto. Mungu akusaidie sana kwa haya maombi ambayo tunakwenda kuingia kabisa madhabahuni kwa mzigo, kwa haya maombi ambayo tumedhamiria kabisa kwenda kumtafuta Mungu. Mungu akusaidie ushiriki hiki kitu. Uzao wa kwanza wakati mwingine umekuwa pia unapigwa sana. Uzao wa kwanza wakati mwingine umekuwa unakutana na changamoto sana. Wale watoto na wale watu ambao wamekuwa wakisaidia familia kwa namna moja ama nyingine, kuna namna shetani amekuwa akijitahidi sana kuingilia maisha yao. Kuna namna shetani amekuwa akijitahidi sana kukamata fahamu zao na kuwapoteza kabisa, kuwapoteza kabisa. Anaweza akawa alikuwa mzuri kabisa hata kiroho, alikuwa anasaidia kabisa hata mambo ya kiroho kwenye familia yake, alikuwa anasaidia kabisa mambo ya kiuchumi kwenye familia yake, lakini jaribu kucheck pale adui anapoingia na kuanza kunyonya nguvu yake ya msaada. Adui anafanya hivyo ili kupoteza watu ambao walikuwa nyuma yake, ambao walikuwa wanamtegemea na kumtazama kama msaidizi wao. Hiki kitu ni hatari sana. Please, ni maombi yangu, hakikisha, najua kila familia huyu mtu yupo, kila familia, kila boma huyu mtu yupo. Hakikisha unamuombea huyu mtu. Mtu ambaye amekuwa akiisaidia familia, labda ni kifedha, ombea sana huyu mtu. Mtu ambaye amekuwa akiisaidia familia, labda ni kwa masuala ya kiroho, ombea sana huyu mtu. Mtu ambaye amekuwa akiisaidia familia wakati mwingine kiushauri, na mnaona kabisa huyu mtu wakati mwingine bila yeye kuwepo kwenye kikao, huenda mambo yasiende kabisa, huenda tusifikie suluhisho. Labda anatusaidia wakati mwingine tunapopita katika changamoto za kiuchumi, lakini amekuwa akisimama na familia, haijalishi yupi yupi. Ombea sana hawa watu, kwa sababu pindi shetani atakapofanikiwa kuyakamata maisha ya huyu mtu na kuanza kuipoteza nguvu yake, familia iko hatarini. Familia itabaki hatarini, na lolote linaweza likatokea. Huenda likatokea anguko kubwa sana kwenye familia. Ni maombi yangu na Mungu aingilie kati kwa haya masaa 12 ya siku ya Ijumaa ambayo tunakwenda kufunga. Mungu akawakumbuke hawa watu kwenye kila familia. Labda huenda ndo wewe nazungumza na wewe ambaye ni msaidizi wa familia, labda nazungumza na wewe, Mungu na akakukumbuke na kukusaidia kabisa. Labda ni kaka yako, labda ni mjomba, labda ni dada yako, labda ni yoyote katika familia, labda ni mama wakati mwingine, wakati mwingine labda ni baba, na hata wakati mwingine inaweza ikawa hata kijana mdogo kabisa ndani ya familia, lakini kuna namna amekuwa ni msaada kwenye familia. Ombea sana hawa watu, ombea fahamu zao, ombea maisha yao ya kiroho sana sana, ombea shughuli zao za kiuchumi, kama ameajiriwa, kama anafanya kazi, kama anafanya biashara, ombea sana maisha yake ili Mungu aendelee kumtunza, na kupitia yeye mtaendelea kupata msaada mkubwa sana, msaada mkubwa sana, kwa sababu amekuwa akitumika kama lango la kupitisha vitu vizuri kwenye familia. Amekuwa akitumika kama lango la kupitisha uchumi, la kupitisha msaada, la kupitisha mambo ya kiroho kwenye familia. Na shetani hafurahii haya mambo. Usije ukachukulia kawaida, shetani hafurahii haya mambo. Hivi vitu viko very serious. Hivi vitu vina uzito sana kwenye mambo ya kiroho. Sijui nikwambie nini uweze kunielewa kwamba kuna familia leo hii zina struggle vibaya mno kwa sababu hazikuchukulia kwa uzito jambo hili. Zina struggle sana. Ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Mwanzo kuanzia 37 kuendelea mpaka hata kukamilisha huko, kuna hii habari kuhusiana na Yusufu. Alikuwa ni kijana mdogo sana kwenye familia, alikuwa na kaka zake wengi, lakini ndo alikuwa mtoto ambaye atakuja kuibeba na kuisaidia familia. Ana historia pana sana Yusufu, lakini tazama changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo wakati mwingine mpaka kwa ndugu zake wa karibu, mpaka kwa ndugu zake. Imagine leo hii kama yule mtoto angepoteleaga tu huko, au angemuua, au angemuuza na asikumbukage kabisa nyumbani. Ile njaa ambayo ilikuja kutokea kwenye ile nchi, ule ukame uliokuja kutokea na kuleta njaa kali, familia ya Yusufu ingemlilia nani? Lakini leo hii ndo Yusufu akaja akawasaidia. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna mtu huenda anapigwa vita sana katikati ya familia, wakati mwingine mpaka ndugu anakupiga vita, lakini wewe ndo umebeba hatima ya familia yako.
You are the one. You are the, yani ni wewe umebeba hatma. Huwezi kunielewa kirahisi. Umebeba hatma ya maisha yako. Kama vile Yusufu alivyokuwa amebeba hatma ya taifa, lakini alikuwa msaidizi kwa familia yake. Kitu ambacho alikuja kukifanya. Tazama maisha ya familia yake alivyokuja kubadilika. Lakini ni baada ya Mungu kumshindia Yusufu. Ni baada ya ile imani ambayo at least ilikuwa kwa baba yake. Alikuwa akimwamini Yusufu juu ya ndoto ambazo alikuwa akiziota. Niseme nini juu ya watu ambao wamekuwa wakipigwa vita kwenye familia sana? Na hawa watu ndio Mungu amewaandaa kuja kuisaidia familia, kuja kuwa wakombozi wa familia, kuja kupitisha wokovu, kusaidia masuala ya kiuchumi kwenye familia. Na shetani anaingiza haya mafarakano. Hiki si kitu cha kawaida, si kitu cha kawaida. Madhabahu ya siri za Biblia imekuja kwa ajili ya kukusaidia. Madhabahu hii ya siri za Biblia Mungu ameisimamisha makusudi kabisa kwa njia ya mtandao, kwa ajili ya kukusaidia mahali popote ulipo. Huenda labda ni wewe na umeenda nchi za mbali, labda umeenda unahangaika na mambo mengi sana, kwa ajili ya kusaidia familia. Chochote kinachotokea kwenye familia, wa kwanza kupigiwa simu ni wewe. Baba tusaidie kwa hiki, mama tusaidie kwa hiki, mwanangu tunapitia haya. Na umejikuta unatuma, unaanza kujiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi? Mungu amekuchagua pamoja na vita kubwa sana ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako, kwenye biashara, pamoja na vita kubwa sana ambayo unakutana nayo, lakini Mungu amekuchagua wewe. Mungu amekuchagua wewe. Tunakwenda kuwaombea hawa watu katikati ya familia. Tunakwenda kuwaombea hawa watu. Unaweza ukaniambia pia kama ni wewe, unaweza ukaniambia kama ni ndugu yako fulani, unaweza ukamtaja hata jina kabisa kabisa. Tutakapoingia kwenye maombi hakikisha unamtaja hata jina. Mwambie fulani fulani, Mungu akakutane naye. Kama ni wewe, Mungu akutane na wewe kabisa kabisa, ili tuweze kushinda hii vita. Mbinu za ibilisi katika kuharibu familia zipo nyingi sana. Mbinu za shetani katika kuharibu mahusiano yetu na Mungu zipo nyingi sana. Na ndio maana namshukuru sana Mungu kwa sababu ameleta slogan ya maarifa ya kimungu ili aweze kutusaidia kwanza, kabla ya kuingia kwenye mapambano, tuweze kufahamu maarifa sahihi ya kimungu yatakayotusaidia sisi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi umjue adui. Watu wanasema kitendo cha kumjua adui ni nusu ya ushindi tayari. Tujue mbinu zake. Biblia inasema maana hamkosi kuzijua hila, mbinu za ibilisi hamkosi kuzijua, hamkosi kuzijua. Mbinu zake zinajulikana. Anataka kuleta uharibifu. Neno la Mungu linasema adui hakuja ila aharibu, achinje na kuua na kuangamiza kabisa. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Hakikisha Ijumaa hii, mtu wa Mungu, tunaingia pamoja katika haya maombi. Tunaingia kwa pamoja katika haya maombi. Hakikisha tunaingia kwa pamoja. Washirikishe watu unaowapenda, washirikishe kabisa haya maombi. Waambie kuna hili jambo tutashirikiana pamoja siku ya Ijumaa. Waambie kuna madhabahu hii inadili na masuala ya ukombozi kwenye mambo ya kifamilia. Waambie kabisa. Kama unawapenda waambie. Tumekuwa tukiwashirikisha vitu vingi sana, lakini washirikishe na hili jambo, watumie link, waambie kabisa kwamba kuna hiki kitu kabisa kabisa. Kama ni kwenye familia yako, tuma kwenye grupu la familia, tuma kabisa, tuweze kuingia na kusaidia familia zetu. Tunahitaji tumuone Mungu akituvusha katika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakikisha unajiandaa. Jiandae vizuri kabisa. Yatakuwa ni masaa 12 tu, lakini hayo masaa 12 yatakuwa ni masaa ya ukombozi kabisa kabisa. Kama kuna mapepo ambayo yaliingilia kati, hao watu ambao wamekuwa wakitegemewa na familia, hayo mapepo yataondoka kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu za giza ambazo ziliingilia kati watu ambao wamekuwa wakisupport familia, hizo nguvu za giza zitaondoka kwa jina la Yesu. Kama kumekuwa kuna laana ikiwakamata, kama kumekuwa kuna nguvu ya adui, kumekuwa kuna madhabahu za kipepo zimeinuka kwa ajili ya kupoteza nguvu za hawa watu ambao wana support familia, tunakwenda kuzivunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, na tunakwenda kuitumia vizuri sana damu ya Yesu kwa ajili ya kuwakomboa hawa watu na kuwasaidia hawa watu na kuwapa maisha marefu na kuwapa moyo wa upendo na kutunza fahamu zao. Hili linakwenda kutokea. Mungu ameruhusu tushirikiane hili jambo kwa sababu yuko tayari kutenda. Amenipa ahadi zake nizibebe na nizitamke mbele yako. Nami nitakwenda kutamka ahadi zote za Mungu, za wewe kushinda, za wewe kufanikiwa na wewe kuweza. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri.